Guys, hii wiki bwana ilikuwa ni wiki ya kumeremeta. Sherehe zimekuwa kama zote. Hii ilikuwa ni send off ya Raya, lakini pia tumeona sherehe ya 5 years anniversary ya mke wa Gabo Zigamba pamoja na Gabo mwenyewe. Malikia wa nguvu kabisa, malikia mwenyewe huyu hapa anaitwa Tiffany Store. Yes, anaitwa Latifa, lakini jina lake la Instagram anaitwa Tiffany Store, na huyu ndio mke halali kabisa wa Gabo Zigamba, na mpaka sasa hivi wametimiza miaka 5 ya ndoa. Nikukumbushe tu, unayemwona hapa ni mwanadada mwenye miaka 29. Wengi walikuwa wanadhani huenda huyu dada ni mkubwa, lakini guys, hey, mimi mwenyewe nimeshangaa kuona kwamba ni age mate wa kwangu mimi. Ni umbo ambalo ndio limekuwa likituchanganya sana. Sasa siku ilianza ama shughuli ilianza kama hivi, posters zilipostiwa sana, mastaa mbalimbali walipostiwa, though wengine hatukuwaona, lakini wengine tuliwaona. Tunaona hapa kuna MC mwenyewe mmemuona hapo. Lakini pia mmeona baadhi ya wageni waliko wachache waliopostiwa na Tiffany mwenyewe akiwemo Dr. Kumbuka, lakini pia Isha Mashauzi aliweza kupostiwa kwa maana kwamba angeweza kufika. Sasa mwanamama akatoa angalizo mapema sana kwa wale wageni waalikwa ambao wanatakiwa kufika ukumbini. Yaani hapa mimi nakupeleka mwanzo mwisho shughuli ilivyokuwa. Tiffany anazungumza hapa.
Chukua kadi, wapenzi wageni waalikwa, shughuli yetu ni kesho. Nasisitiza kuwahi, mambo ni mengi, muda mchache. Jitahidi kuwahi sana, kwa sababu saa 1 kamili tunaanza ratiba. Sasa usije ukapitwa na ratiba yoyote, kwa sababu kwanza, jamani, tuna live band, tuna live performance, tuna mambo mengi, tuna MC Garabi, tuna MC Mu, tuna DJ Mtasha, yani ninyie tu. Kwa mambo ni mengi, yani tukitoka hili tunaingia hili, tukitoka hili tunaingia hili, kwa sio ya kukosa. Cha kufanya ambacho unatakiwa kufanya sasa hivi, andaa nguo yako, yani ukija pale huo umependeza kuliko kawaida. Ni keki tatu, kula, kunywa, kucheza. Kwenye upande wa chakula tunaye Dorka, jamani, sijui
Kiufupi ni kwamba huyu dada bwana, kama ni hela ipo, kwa sababu ni mfanyabiashara mnajua, anauza masuala ya urembo urembo, vipodozi na nini. Kwa hiyo ni mtu ambaye amejiweza kiukweli, na kadi ndo zilitembezwa kama hivyo, na of course alikuwa amepania kwamba hii sherehe yake ingekuwa kubwa.
Na tusisitiza kuwahi, mtakosa matukio jamani.
Jamani, muoge mapema, muoge mapema, kuvaa mapema.
Kuvaa mapema, makeup mapema.
Ukiangalia hizi klipu za mwanzoni, yani zile klipu ambazo alikuwa ndo maandalizi maandalizi na nini, anapeleka kadi kwa watu kama hivyo, zilikuwa ni klipu ambazo zina vibe kweli kweli. Ukiangalia kina Dr. Kumbuka wanapelekwa kadi mpaka nyumbani, tukategemea kuona hii sherehe ikitrend kweli kweli, lakini kiukweli mimi binafsi sijaona ikitrend kama ambavyo pengine mwenyewe Tiffany alikuwa ametarajia. Of course alialika mastaa wengi sana, akiwemo Nifa aliyekwendaga kuvaa gauni la lililosadikika ni la biharusi kwenye harusi ya watu, lakini Nifa this time ameomba udhuru kwa sababu alikuwa anaumwa.
Kwenye tukio la kitaifa unaambiwa kesho ukikosa jilaumu. Shughuli ni hii, ni moja tu, zingine zote fagia uwanja. Tumeanza. Kumbuka nipo venue Masaki, just imagine venue Masaki, sio lango la jiji Masaki.
Venue kwanza waambie
Aise, tambo zilikuwa ni nyingi kama ambavyo mmeweza kuona, na waalikwa walikuwa ni wengi kama mnaowaona hao.
wangu jamani, huyu ndo mtu wa kwanza kabisa kuanza kuifanyia hii sura makeup, na ofisi yake watu wa Kijitonyama, mnaotaka makeup za fasta, harusi, sijui bi harusi, huyu hapa King of Makeup Tanzania, Shukuru Tanzania.
Kabisa. Shukuru Tanzania, King of Makeup.
Kashachukua kadi yake, wewe unangoja nini? Yaani.
Mi hizo pozi tu ndo zimenimaliza jamani. Uvumilivu umenishinda. Anyway, sawa. Sasa tuachane na masuala ya tambo na nini, kujipamba, kuoneshwa venue. Mambo yalikuwa ni mengi nyie. Sasa ikafika ule wakati wenyewe sasa wa kwenda kusherehekea miaka 5 ya Gabo pamoja na mke wake. Sherehe ilianza, na sherehe bwana ilikuwa imekaa design kama sio ya Kiswahili unajua. Japokuwa alikuwepo DJ Mtasha, na mnajuaga DJ Mtasha akiwepo ni nini ambacho kina happen, kwa sababu yule ni DJ wa matarabu, ni DJ wa watu wale wanaopenda mambo ya Uswahili Uswahili. Na ukimwangalia Tiffany hapa anaonekana ni mtu ambaye pia ni Mswahili, yani wale watu Uswahilini wale, kwa sababu ana crew yake kabisa wanajiita Rich Auntie. Sasa ukishasikia mtu ana crew kama hiyo, basi ujue, na ninapozungumza Uswahili simaanishi kwamba namkosea mtu adabu ama namkosea mtu heshima, no, yani nazungumzia ni watu wanaopenda shughuli, wale wanaopenda uzaramo mwingi, ndio Tiffany jinsi alivyo. Kuna watu walikuwa hawamjui mwanamke wake na Gabo. So kwa wale wote ambao mlikuwa hamumfahamu, basi huyu Tiffany ndio mke wa Gabo na hii ndio crew ya Tiffany.
Sherehe ilianza na Marich Anti alimwaga hela kweli kweli katika swala zima la kutunza. Tiffany mwenyewe alibadilisha nguo karibia mara mbili nadhani, na hii ikiwa ni nguo yake nyingine. Watu walitunza hatari. Yaani Marich Anti walimwaga pesa si kitoto. Inawezekana pia Tiffany naye ni moja kati ya watu ambao wanatunzaga sana wanapokwenda katika shughuli za wengine, na ndio maana naye pia aliweza kupata watu wanaomwaga pesa kama hivi. Lakini pia hii sherehe ilikuwa na ma MC wawili kwa sababu kwanza alikuwepo MC Gary B, hii ni kwa ajili ya mume wa Tiffany, lakini pia alikuwepo Dani. Si mnaelewa jamani, Dani shughuli yake mara nyingi. Dani kwanza mnamjua Dani mtoto wa mama, mara nyingi anakuaga kwenye zile shughuli za wamama wa mama. So katika vile vipengele vya kike kike vile kusherehesha wana mama, ndio Dani alishika mic, lakini kwenye zile sehemu serious alishika mic MC Gary B. Haya ndio matukio, na hii ni recap ya matukio yote ambayo yalitokea katika anniversary ya Tiffany. Lakini tofauti na matarajio yetu jamani, hii sherehe tulitegemea inge trend kweli kweli, lakini sasa tofauti na matarajio yetu jamani. Hatujaona ikitrendi vile ambavyo tulitarajia. Of course MC Gary B alikuwepo na alitupostia baadhi ya picha chache. Biharusi wetu alipendeza kama hivi mnavyoona hapo, alitupia vazi lake moja safi sana, lakini hizi picha kwake pia hata hajaziposti mpaka sasa hivi.
Una baya shemeji. Tifa kama Tifa. Hili vazi la pili hili. Bado kuna la tatu eh? Halo.
Kiufupi ni kwamba mwanadada amejipata kweli kweli. Wewe una miaka mingapi hivi unanitazama? Una miaka 28 au 27? Sasa hivi unamiliki nini? Oh my goodness.
Naona setup nini?
Tiffany hana show ndogo.
Nana show ndogo. Amenyoka.
Of course, chezea.
Amenyoka, amenyoka. Hapana chezea.
Hapana, hatuna show ndogo.
Mambo
Jamani huyu muhindi jamani, muhindi Mswahili utadhani nini? Chezea.
amenyoka, hapana chezea.
Hapana, hatuna show ndogo.
Na anakwambia Tiffany hana show ndogo.
Tuko hapa mpaka tomorrow na tomorrow imekwisha fika. Yes.
Okay, lakini pia baada ya anniversary iliunganishwa birthday party ya mwanadada Tiffany.
Na hii ndicho ambacho kifuatacho ITV. Happy birthday dear Latifa. Happy birthday to
Keki ya birthday ilikuwa ni pambe, Alikiba alimuimbia pale, lakini pia Marioo alikuwepo pale. Of course kulikuwa kuna muunganiko wa wasanii kadhaa hivi ambao wao walikuwa na kapati kao kengine. Unajua ni ndani ya hii party kulikuwa kuna party nyingi. Kulikuwa kuna birthday, lakini pia kulikuwa kuna muunganiko wa wasanii kadhaa ambao waliamua kusherehekea party na walifanya pia after party kwa ajili ya wao wenyewe yani. Sijui mnanielewa.
Toto Mkali.
Kiufupi Tiffany alipendeza, lakini pia mastaa walipendezesha sana hii shughuli, akiwemo hao akina Alikiba, akina Marioo na watu wengine. Unajua Alikiba naye pia siku hizi ameanza kuimba mapiano. Yaani hii ya mapiano bwana imekuja kutengua kauli za watu wengi sana, hasa ambao walikuwa wanadhani kwamba haiwezekani mwana hip hop kufanya mapiano ama haiwezekani mtu anayeimba kama Alikiba kufanya mapiano. Sasa tumemuona King Kiba pia kwenye mapiano mjue.
Sikuweza kuitia katika album, lakini sio kama naweza kufanya, sio kama siwezi, kama sifanyi.
So wakali wa mapiano hapa kina Chino, yes, walikuwepo, lakini pia Marioo mkali wa mapiano alikuwepo, Mwijaku alikuwepo kukianzisha kukinukisha kweli kweli. Kumbuka ni anniversary, lakini ilikuja ku switch ikawa birthday, lakini pia wale wasanii ambao wamekuwa wakisapotiana pia na wenyewe walijikuta wako humu ndani wakifanya vibe lao si la kitoto, na ndio maana alikuwepo MC Gary B pamoja na Dani, kwa sababu huu mziki Dani asingeweza, so MC Gary B alikuwepo kwa ajili hii. King Kiba anaonekana akiwa na furaha kweli kweli kutokana na kinachoendelea hapa. Of course alikipenda kinachoendelea hapo, masuala ya mapiano na nini, mambo yalikuwa ni mengi.
كيف حالك؟
أخويا تمام ما شاء الله، الحمد لله الحمد لله.
You good eh? كويس تمام. كويس كويس. مبروك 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 مبروك.
اها yeah,
Tajiri yangu huyu.
good to see you, see you.
I really like you. I'm so impressed. I like the way your hairstyle, I like your, what does it called?
Please, welcome. Yeah, this is a goat.
God, yeah, God style. I like God style.
God of the year.
Eh bwana, tajiri kutoka Saudia, tajiri kutoka Oman. Tajiri kutoka Saudia, tajiri kutoka Oman.
Huyu bwana Mwijaku, kama mnavyomjua, yani yeye popote anapoingia basi waga analianzisha tu. So hapa ilikuwa ni nje kidogo na mambo yalikuwa ni mengi, maneno huko nje anaongelesha watu tu. Basi ilikuwa ni shughuli ndugu zangu, hatari. Pati yake Lendo ilisababisha haya mambo yote jamani. Kwa hiyo mambo yalikuwa ni mengi sana sana, lakini pia huku after party huku tunamwona mpaka Paula. Kiufupi ni kwamba siku ya jana ilikuwa ni siku ya kuvibe, siku ya kuparty, siku ya kucheza. Ilikuwa ni siku ya heka heka kweli kweli, na mnaweza mkaona Gabo hapo yuko na Ali Kiba, wanakula vitu vyao, na ni kama umoja fulani hivi wa wasanii kadhaa ambao wanakubaliana na kusapotiana kwa namna moja ama nyingine, ndo wamejichukua na kujiweka katika engo fulani hivi ambayo hiyo engo basi itawafanya wao kuwa karibu, itawafanya wao kusapotiana na kutokea katika matukio ambayo wanakuwa wametokea. Na sio mastaa tu, hata kuna watu wengine wa TikTok wapo nawaona, wale mastaa wetu wa TikTok pia nimewaona pembeni pembeni hapo. So as long as uko katika hii mambo ya usanii na una numbers kidogo, basi una uwezo mkubwa sana ama kuna uwezekano mkubwa sana wa wewe kuweza kufika katika huu mmoja hapa, lakini uwe na connection.
Unaongeaje na simu wakati mrembo yuko pembeni pale? Labda hiyo ni disrespect unafanya my brother. Labda uniambie ni simu ya kazi. Hapo sawa. Sawa. Sasa huu umma uliouona hapa unaamini unachokifanya. Huu umma unaona hapa sio kama hawana shughuli za kufanya. Wana shughuli zao lakini
Okay, jamani, mimi nafikiri mpaka hapo sina la ziada, na nimeshaonyesha hii after party, na of course ilifanyika sehemu nyingine, walitoka kule ukumbini wakaenda sehemu nyingine, unaona wengine wamechange nguo na nini. So mambo yalikuwa ni mengi na ni mazuri kweli kweli, na tukutane tena next time. Bye bye.